Samahani kaka, mi naitwa Zuwena, ndo mmiliki wa hiyo nyumba unaiona hapo. Hiyo nyumba nauza, kwa hiyo naomba unisaidie kutafuta mteja. Mteja tu mama, umepata. Unauza shingapi? Hiyo mimi bei ya kuuza ni milioni 100. Milioni 100 hutauza hiyo nyumba mama. Mi nakuletea mteja sasa hivi hapa milioni 70. Milioni 70 tu? Kama utauza milioni 70, mimi nitakuletea mteja hapa sasa hivi. Okay sawa, kwa sababu nina shida, wewe nenda kamlete. Hiyo unaambiwa ni faster mama. Ngoja niende nikamchukue. Hamna namna tena, ngoja tu niuze hii nyumba ili nilipe deni la watu, maana hasara roho, nisije nikaenda kuozea jela. Nyumba nzuri ya kifahari ina kila kitu ndani, lakini sasa matatizo hayamkuti nyani, acha tu niiuze. Niliambiwa maneno mengi sana na watu nikayapuuza. Starehe zilichukua robo tatu ya maisha yangu kwa kuamini kwamba pesa nilizonazo haziwezi kuisha leo wala kesho. Ona sasa nimekuwa kabwela na nauza hii nyumba, na sijui baada ya hapa nitaenda wapi mimi Zuwena. James kipenzi changu, umenikurupusha tu nyumbani, kaa kwenye gari tuondoke, hata sijui unanipeleka wapi. Yaani we mwanamke surprise uziwezi. Mimi nilipanga niifanye kama surprise hii safari, lakini kwa sababu umeng'ang'ania unataka kujua tunaenda wapi, ngoja tu nikwambie. Tunaenda kwa baba yangu, naenda kukutambulisha rasmi. He, jamani, kupendwa mbona raha hivi? Nimeshangaa mi leo naamshwa asubuhi asubuhi, naambiwa nivae nguo za heshima. Kumbe ulikuwa na ratiba za kunipeleka nyumbani kunitambulisha. Yap, ngoja niende nikakutambulishe tu ili ujue kwamba upo peke yako na very soon tunaenda kuwa na ndoa. Nashukuru James kipenzi changu, ndio maana nakupenda sana wewe mwanaume. Nakupenda pia mpenzi wangu, you are my everything. Baby, I wish leo twende nyumbani kwetu wakakujue, maana wewe tayari ndo chaguo langu, nataka nikuoe. Unamaanisha nini? Unataka ukanitambulishe? Ndiyo kipenzi changu, au wewe unasemaje? Mimi sina pingamizi kipenzi changu, we twende tu wakanijue. Okay, vaa upendeze sasa, si unajua unaenda ukweni. Sawa mme wangu. Zuwena mimi maskini nimejiingiza kwenye shimo la ufukara. Sina ndugu wala rafiki. Ndugu zangu marafiki niliwaona kama mbwa nilivyokuwa na pesa. Na bado nafikiria hapa, baada ya kuuza hii nyumba nitakwenda wapi mimi? Pepo la usaliti linanitafuna. Nitaenda wapi sasa? Au nirudi kijijini kwetu na Matombo? Sio kweli, kule nako niliwasaliti ndugu zangu. Itabidi tu nibaki huku huku mjini. Bosi, nimekutafuta kona zote sikupati. Kumbe upo hapa. Hii suti uliovaa leo inanichanganya. Nimezoea ukiwa umevaa ile shati yako nyeupe. Si haba, leo mmevaa suti. Siku moja moja si mbaya. Vipi, kuna jipya? Yaani ni hivi tu, chiki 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 chiki. Wa, nimepata bonge la nyumba bosi. Tena bei rahisi tu, milioni 70. We, usinambie, wasije wakaenda kuniuzia banda la kuku huko. Banda la kuku wapi bosi wangu? Ni bonge la nyumba, tena gorofa moja. Yaani ukinunua ile nyumba utakuwa unaishi maisha ya kifahari bosi. Bwana wewe, mimi hata sikuamini. Ni kweli hiyo nyumba nzuri? Kwa nini tuandikie mate bosi? Twende ukaiangalie mwenyewe. Mke wangu, sasa tuna kampuni na ni kampuni kubwa tu. Ile kampuni itatufanya sisi tuwe maarufu na tuwe na pesa nyingi hapa mjini. Hakika ni jambo la kujipongeza mme wangu, maana kumiliki kampuni si kitu cha mchezo. Swadakta mke wangu, ni jambo la kujipongeza kwa kweli. Na pia kitu kingine mke wangu, ile kampuni inatakiwa ianze kufanya kazi rasmi Jumatatu. Takiwa tufanye huo mchakato mapema, tuwarudishe wale wafanyakazi wote kwenye ile kampuni, waendelee kufanya kazi kama mwanzo. Sawa, ni wazo zuri mme wangu, lakini vipi kuhusu wao wafanyakazi? Maana nilisikia kwamba waliiba, waliuza mzigo wote kule store wakagawana pesa. Hawawezi wakaenda kutuibia na sisi.
Hapana, hawezi wakafanya hivyo hata siku moja. Ile kampuni ilikuwa na poor management na wale wafanyakazi walikuwa hawalipwi mshahara wao, ndio maana wakaamua kufanya vile. Sawa mme wangu, nimekuelewa. Nyumbani kwetu ni hapa mpenzi wangu, na kama nilivyokwambia, sisi ni pacha, tumezaliwa kwenye hii nyumba, lakini bahati mbaya mama yetu alitangulia mbele za haki, tukawa tunaishi na baba yetu. Lakini kwa sasa baba yetu alipata mke ambaye ni mama yetu wa kambo, anaishi naye kwenye hii nyumba. Jamani, hongereni, ni pazuri kwa kweli. Sasa James mpenzi wangu, imekuwaje wewe ukawa hujuani na ndugu yako wakati nyie ni pacha na wote mmeishi kwenye hii nyumba? Yeah, of course, sisi tumeishi hapa wote, lakini bahati nzuri Josefu alipata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje tukiwa na miaka 12. Kwa hiyo amekulia huko. Nahisi amerudi hapa tukiwa na miaka takriban 28. Ndio maana utu uzima unambadilisha mtu. Nimeshindwa kumtambua kama ndo yeye. Hapo sasa ndo nimeelewa. Bahati iliyoje, leo wote tumekutana hapa. Kweli nimeamini hawa ni pacha. Ni pacha kweli.